Hizi ni taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, nikiendelea kukusogezea yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi. Kubwa zaidi ni huko Jangwani panawaka moto, kwani baada ya mabosi wapya wa klabu ya Yanga kuingia madarakani, inaelezwa kwa sasa lipo panga la mabadiliko linalokuja kwenye nafasi mbalimbali. Usishtuke sana pale utakaposikia baadhi ya majina makubwa yakienda na maji ndani ya klabu ya Young Africa. Hii ni mara baada ya kuwepo na mabadiliko ya hapa na pale, na kutokana na hilo basi Yanga wameendelea kutafuta kilicho bora zaidi na kuhakikisha wanafikia yale ambayo wanataka kuyafikia, lakini lawama zimekuwa ni nyingi sana kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia na baadhi ya uongozi ndani ya klabu hiyo kutokana na kile ambacho kinaendelea au kinatarajia kujiri mara baada ya panga zito kuweza kuingia au mara baada ya uongozi kuweza kubadilika katika sistimu ambayo ilikuwepo nayo mwanzo, lakini kwa sasa tayari mabadiliko yamekwisha kutokea. Kwa hiyo usije kushangaa, lolote linaweza kutokea ndani ya klabu hiyo kuanzia hivi punde, ambapo tumepata tetesi mbalimbali. Kuna ambao wataweza kuondoka ikiwa ni tayari walishakwisha kuona kile ambacho kinapaswa kufanya, lakini kumbukwe kwamba mhamasishaji wa klabu hiyo ambaye ni Haji Sunday Manara amefungiwa takribani 2 years, nikiwa na maana miaka 2 kuto kufanya kazi hiyo, lakini pia ikiwa na faini ya milioni 20, huku ikionekana kwamba Yanga wamelifumbia macho kwa hali moja ama nyingine, lakini pia yeye akionekana kwamba anahitaji Yanga kuingilia kati swala hilo. Lakini pia taarifa ambayo ninayo kutoka ndani ya klabu hiyo kwamba kuna uwezekano wa kumtafuta msemaji mwingine ambaye atashika nafasi ya mbadala ambayo alikuwa nalo analishika gurudumu hilo ambaye ni Haji Sunday Manara, kiona tumtafuta mwingine ambaye ataweza kulicontrol vizuri mpaka pale ambapo Haji atakaporejea katika majukumu yake ya kawaida. Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele.